Oktoba 1 leo, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kila siku tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Leo ni siku ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tayari zimeandikwa habari mbalimbali ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu, pamoja na matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali pia inakuwa yanapatikana kwenye magazeti haya. Lakini pia kila siku tunakufahamisha neno moja la Kiswahili ambapo inakuwa ni msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno tepua. Tepua ni dhoofisha kitu kwa kukipunguzia nguvu au makali au nyong'onyeza. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno kama hili la leo, na kila siku tuna utaratibu huo wa kukupa neno. Basi tuzifahamu habari ambazo zimeandikwa, na nianze na gazeti la HabariLeo. Kwenye ukurasa wake wa mbele kubwa ni kampuni za madini za banwa ubadhirifu, undani wake katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Prince William ataka jamii kupiga vita ujangili. Katika ukurasa wa tatu pia ufafanuzi wake kwa kina unapatikana. Nyumba 800 zilizoathiriwa baruti kufidiwa, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele. TV mabasi ya mikoani kudhibitiwa, ni katika mfumo wa nukuu imeandikwa hivyo. Lakini taasisi za dini zatakiwa kudumisha amani na nani? Basi hayo yote ukipata nakala yako utaweza kufahamu kwa kina. Habari katika picha ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la HabariLeo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea zawadi maalum kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel baada ya kufunga maonesho ya kwanza ya teknolojia ya dhahabu ambayo ilikuwa huko mkoani Geita. Ni katika habari katika picha ambavyo kama ambavyo inaonekana. Kwenye upande wa michezo, kama ambavyo unafahamu mtanange wa jana Simba na Yanga, imeandikwa hapa bahati yao. Bahati yao nani? Dakika zote 90 za mchezo huo waandishi makini kabisa wa gazeti la HabariLeo basi wamefuatilia na wameandikiwa hapa ili uweze kupata undani kabisa. Na Mlandege watolewa kombe la FA. Lakini pia habari nyingine ni Man United kufanya maamuzi magumu. Ni maamuzi gani hayo? Ukipata nakala yako utaweza kuifahamu kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la HabariLeo. Kwenye upande wa gazeti la Daily News kubwa leo ni Waziri Mkuu ataka kampuni za madini nchini kulipa fedha za uwajibikaji kama ambavyo imeelekezwa katika sheria mpya ya madini. Na kufuatia kuongezeka kwa mimba za utotoni, serikali imesema kwamba inaandaa mjadala wa kitaifa ili kutafuta namna bora ya kupambana na tatizo hilo. Basi taarifa hiyo pia imeandikwa kwa kina leo kwenye gazeti hili la Daily News. Waziri wa Uvuvi Luhaga Mpina awapa miezi 6 wakurugenzi wa halmashauri za Chamwino, Iringa vijijini pamoja na Mpwapwa kurekebisha hali ya mambo katika bwawa la Mtera. Hii ni baada ya kubainika kukithiri kwa uvuvi haramu huko Mtera. Basi taarifa hiyo pia nayo kwa kina leo ukipata nakala yako utaweza kufahamu kilichoandikwa. Kwenye upande wa michezo kubwa ni mtanange wa jana ambapo miujiza ya iokoa Yanga mikononi mwa Simba. Kwa namna gani? Kakolanya shujaa, Yanga ikilazimisha Simba sare katika mchezo wa jana huo huo pia. Lakini JKT yaanza vizuri mashindano ya mpira wa kikapu kanda ya 5. Imeanzaje? Basi matokeo yote yapo katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Lakini pia kocha Alliance awapongeza wachezaji wake baada ya kupata ushindi wa kwanza katika ligi kuu Tanzania bara ya mchezo ambao umechezwa juzi. Basi kile ambacho amekisema kocha kimeandikwa kwenye gazeti hili. Mimi ni Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kusubscribe na kumwambia ndugu yako, jamaa na rafiki asubscribe ili awe wa kwanza kupata video ambazo mara nyingi tunakuwa tunakuwekea hapa sisi. Pita pia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo ili uweze kufahamu habari hizi ambazo zinakuwa zinawekwa huko. Asante sana na nikutakie siku njema ambayo pia ni mwanzo mwema wa mwezi huu wa 10.